And there are also people from other parts of the country who are here. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuhakikishie, mimi nimekuwa waziri wako wa usalama wa taifa. Na ile miaka 2 ulinipatia hiyo kazi, every day I was on duty, including Sundays, public holidays, day and night. Hii Kenya nimeiangalia, nimeizuru kwa sababu ya mambo ya usalama. Saa hii miezi 4 imepita, umenipatia kazi mpya ya kukusaidia kazi. I want to assure you, Mr. President, I will help you run the affairs of Kenya because that is the work of a deputy president. Kazi ya msaidizi wa rais sio kupigana mamlaka na rais. Kazi ya msaidizi wa rais ni kumsaidia kukwamua masoko na barabara na stima na kusaidia wananchi wapate bei bora ya bidhaa zao. I will work therefore with the ministers, the PSs, other agencies in your administration to lighten the load that you carry on your shoulders, because that, as I understand it, is the work of the deputy president. Nisaidie rais ama ning'ang'ane na kushindana na yeye? Nisaidie rais, hii soko ikamilike, ile barabara amesema ijengwe, stima ipatikane, sio ndio kazi yangu? Niendelee na hiyo kazi. Na rais, kwa sababu ndio kiongozi wetu ya kitaifa, amesema vile vile sisi hapa wakati tunaongea umoja wetu hapa, tunaongea umoja wa Kikuyu na wa Meru na wa Embu, vile nilikuwa nasema hapo awali, lakini pia tujue Kenya ni moja, we have one country. So do you support President Ruto to unite Kenya? Mnaunga Rais Ruto ashikanishe Kenya yote, Kenya ikuwe moja, taifa moja lenye nguvu na udhabiti. Kwa hivyo rais, mimi nakuhakikishia our full support, na mimi sio mtu ya kusumbua, and I know how to work with people, big people, small people, strong people, weak people, because we need to carry each other and lighten the burden on the shoulders of the leader of our country, the president. Niendelee nisiendelee? Rais aendelee asiendelee? Rais asonge na kazi, asonge na kazi, asonge na maendeleo, asonge na barabara, asonge na stima. Wacha nione wale wanakuunga mkono rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Acha nimpatie gavana wetu Bwana Kahiga atusalimie.